Asante sana, mimi ni Kennedy Songa Songa. Nasema hivi.
Order, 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 order. Order.
Sawa. Nasema hivi, mimi ni Songa Songa. Vile huyu jamaa ameongea, ameongea tu poa.
Endea kwa point yako ambayo
Na mimi nasema hivi, niko na points mingi. Nasema hivi, according to ati mambo ya Sakaja kufanya kazi. Mimi hakuna kitu naweza sema ati ni mbaya ama ni mzuri. Huyu jamaa anafanya kazi. Hata akimwagilia hizo mayai huko, kwani kuna mayai ya mtu hapa ilimwagiliwa? Hakuna. Kama ulimwagiliwa mayai hapa, ende mstaki. Huyu jamaa mtu alimpigia kura ndiye alimwaga mayai zake. Na tena akamlipa. What a wonderful job. Sasa mimi naweza sema mimi sikupigia watu wa UDA. Mimi nilipigia mtu wa Azimio kura, Raila Amolo Odinga. Na yeye pia hakupigia Sakaja. Sakaja anataka kuprove, anataka kumwambia huyu watu wa Mount Kenya, yeye ndiye governor na yeye ndiye kunyamba hapa Nairobi. Akisema kuna mayai Nairobi hakuna. Akisema kuna matatu kuingia kwa town hakuna. Akisema Nairobi town CBD kwa mchafu, itakuwa chafu vile anataka. Hiyo ni kazi ya Waluya. Wacha Waluya pia wafanye kazi. Wacha tu wafanye kazi, hata kama Disa anakuja na longi moja, anapenda hiyo longi. Unajua aje hata kama hiyo longi ndio inamletea pesa? Huwezi jua. Sisi kama Wajaka tuna believe. Unaweza pata asubuhi ukiamuka, for example ukiona mwanamke ya kwanza, huwezi tengeneza pesa. Jua ni watu wa laana. Ni watu wa laana. Sasa hiyo longi yake ndiyo anajua akivaa atatengeneza pesa, wacha vae. Hata kama ni watu wa UDA tunajua wanateseka. Mimi naomba hivi. Kama Mungu ni kama Mungu pia hataki wa Kenya. Kusema tu kweli. Vile tuko wengi around 70 million. Mtu Mungu anapenda ni mtu mmoja, ni William Ruto peke yake. Hakuna mtu mwingine. Sababu gani? Kama mimi nalia, wewe uko hapa tu vile tuko hivi tunalia. Wengine pia wanalia huku nyumbani. Sababu gani Mungu afanye vile tunataka? Sababu gani? Na unaona sasa hii ameanza kunona. Anaanza kupata nguvu. Tena umejua masaa ananona ndiye masaa anafinyilia wa Kenya. Sasa mimi nataka kumwambia wa Kenya, tujipange, maisha bado hayakuwa ngumu. Bado itakuwa. Na ukipata ni ngumu baba, rudi tu nyumbani. Rudi nyumbani. Huko at least wacha nyamaza tu, huko at least hakuna nyumba utalipa. Hapa ni ngumu. Kusema tu kweli hapa ni ngumu. Sababu gani ni ngumu? Mimi nafanya kwa muhindi. Na unasikia kama saa hii, kama section ulikuwa watu kama wanne, anasema wawili waende, wawili wabaki. Unaona? Na kama ulikuwa unalipwa 30, anasema basi kama hutaki wale wanne waende. Sasa hiyo 30 wagawe katikati. Uende na 15, inakusaidia na nini? Hakuna. Sasa hiyo ni kwenda tu nyumbani. Alafu nikiongea mambo ya Mashujaa Day. Mimi ninajua mtu akikufa ni uchungu. Go walikufa. Hawa nani ndio walikufa huko? Ruto ndiye anajua the reason why walikufa. Alisema mambo ni matatu na watu watatu walikufa. Hey, alisema mambo ni matatu na kaenda na watatu. Kwani kuna shida? Na yeye ndiye na uzuri alisema anajua ako na connection ya Mungu. It means ukikufa kwa mkutano ya Mungu ya Ruto, kuona tu Mungu direct, hakuna kitu kingine tena. Wale wameenda kuona tu Mungu. Na wako na bahati sana. Wamekufa kama Ruto anafanya anaona. Sasa sababu gani? Hizo tuachie Ruto. Mungu ndiye anajua vile watafanya nini. Sometimes Mungu alikuwa anataka watatu. Vile alipromise Mungu ni watatu. Sasa watatu wameenda. Bado tunashukuru. Tunangoja watatu wengine watatoka pande gani?
summarize.
Nikisummarize, mimi nasema hivi. Wakenya, Ruto, mimi nakuomba kitu moja tena. Masaa imefika. Nikimaliza na mambo ya nini nani? Mkamba huyu anaitwa Kalonzo. Kalonzo, mimi tulikuwa najua tunaweza kupigia kura, lakini mimi bado nimekuweka question mark. Ni 50-50. Kama Wakamba sijui wale walimandamana nini huko Mlolongo walikuwa Wakamba kweli? Wale walikuwa Wajaluo. Sababu gani? Kama mtu anaweka nyumba chini, hadi wanaume wanaangalia tu na hivi. Wanaangalia wale wangekuwa Wajaluo saa hii, leo hii ingekuwa Kisumu. Ni kama wale wangekuwa Lake Victoria wote. Kama Wakamba wako na dawa, Wanasema wako na dawa. Kwani wako na dawa ya mapenzi? Ama wako na dawa ya jaba? Nauliza Wakamba, wako na dawa ya jaba ama dawa ya mapenzi? Na kama wako na hakika, kama kuna moja niliona nyoka iliingia kwa gari mpaka ikauma mtu. Mtu alienda kutembelea mtu kwa OC akakaa umbwa. Sasa sababu gani ule anaendesha tu tinga tinga ya kubomoa tu, aone tu nyoka kubwa na kesa hawezi rudi? Kwani Wakamba walisahau dawa? Na nasikia kama Wajaluo wanasemanga hadi nitakwendea Ukambani. Kwani Ukambani ni jina? Dawa ilienda wapi Wakamba? Waroge wale wanaboma nyumba huko. Mtu hata kwinyani.